Bwana, nasikia siku hizi ushaanza kutolewa out na vijana wenzio.
Muhimu tolewa out.
Ndio unakunywa.
Ah, kwani ukitolewa out unakunywa?
Wewe jana hujakunywa vinani vile vijikesto umekuja navyo vya chupa zilikuwepo kuwepo wewe.
Yaani mimi ningekunywa mimi ungeniona vile. Si unajua mimi nikinywa nipoje?
Umelala yani umelala, sisi tumekuja mnaja ndani umelala tu umelala.
Sema najisikia tu vibaya.
Ona Mpemba mwenyewe.
Kicheni babake huyo kanikuta na petipeti changu hapa.
Ako kwenye mahaba ni wewe mwenyewe hapo.
Wewe unayapata kwako haya?
Ah, kuna mambo magumu hayo. Ambia wanangu.
Safi, hebu.
Kaka.
Kama kawaida.
Shemeji vipi?
Sasa niambie.
Kaka.
Sasa hapo mimi ndio tunapogombana.
Ah, si fresh.
Dalili mbaya hizi.
Okay. Shemeji mambo.
Poa tu.
Sio mambo hii, sema semeji salamu aleikum. Mambo hayo mimi ndio maana sitaki.
Okay. Shemeji asema kosa kula deki mwishoni huko.
Sasa hapo naitikiaje?
Hivyo hivyo.
Kudadeki. Basi kudade.
Sasa Mpemba, mimi na shida kubwa sana ujue.
Nishakuzoea kila siku ukija hapo kwangu shida shida.
Yaani unajua mke wangu Bahati Zigo siku hizi kaweke, yani mimi mwenyewe nipendi kabisa, nichukuliaje kama boya boya, kila bwana naishi. Kulala shuka mtu na lake.
Wewe ndio maana kipindi kile unaoa mimi nikakwambia kabisa ndugu yangu inabidi tubadilishane. Wewe uchukue huyu, mimi unipe yule mke wako.
Ah, kumbe
Unasema?
tueleshane.
Huyu nilimshauri kabisa, nikamwambia wewe inabidi huyu mwanamke umuoe.
Nani?
Huyu amuoe Bahati Zigo.
Basi ndio mke wake au?
Ndio mke wako wewe.
Sasa wewe atakaje? Unishauri sasa mimi hapo nifanyeje? Maana mimi tatizo siku hizi nielewi siku hizi anashinda kama shuka lake yani.
Wewe yani anakudharau.
Anza na miboya tukunye mali anchukulie.
Wewe umemwona huyu?
Eh.
Huyu mimi nampelekea moto.
Ah ah. Unapeleka moto.
Namwamshia dude.
Unamwamsha dude.
Shoshoni.
Shoshoni. Kwa mwanangu kumbe vitu vidogo tu.
Yule unampelekea moto na unamwamshia dude.
Eh. Kwa unapeleka moto unamwamsha dude.
Yani ikifika ile, yani ukiingia unamuita baby njoo.
Eh. Bibi njoo.
Yani ukifika katika shughuli zile umemuona huyu hapa mke wangu Amadi moto.
Eh. Unapeleka moto.
Chap.
Moto mwingi yani.
Hapo akitoka hapo yule mwenyewe mwili wote ule pale anajisikia burudani.
Wewe tuna kumwaka moto, kumwaka moto.
Mpaka huko chini unakuta kumeungua.
Ushauri wako mzuri sana. Ushauri wako. Au ushauri wako mzuri sana. Sasa.
Hiyo dalili mbaya.
Ah, tutukue. Sasa sikia ngoja nenda kwa mkanga.
Eka chini hilo, eka chini.
Okay. Ngoja kwa mkanga mpelekee moto.
Sasa hivi cha saa 7.
Eh, sasa sawa ndio nzuri moto unakuwa vizuri.
Joto sasa.
Joto. Ndio vizuri toka jasho.
Ila safi, si haki yako, si umeoa?
Eh, ndio nimewasi.
Wewe peleka moto masaa 24.
Yaani hata kikataa nampelekea kibishi.
Na wewe twende ndani.
Ndio
Ah, poa na Mpemba mwanzo kurudisha mahaba nyumbani.
Na mimi pia naenda twende nikakupelekee moto.
moto si umezima pale?
Sasa sikiliza wewe. Umemwona yule anakwenda? Yule akili zake sio nzuri. Moto mimi sijamwambia moto lazima, yani moto mashine. Sasa yule alipokuachiza atampelekea moto mkewe kweli ujue. Ngoja nimuaye.
Wacha Mungu.
Ngoja nimuaye ataanza kuwasha vibiriti yule. Pumbavu zake yule.
Getu na chazi, kuna getu na chazi, wewe mkeo ndio kumpiga makofi. Ndio kuwa wewe siku moja. Getu na chazi, unakaa getu na chazi. Wazigo. Zigo yake.
Mme wake.
Njoo kama njoo. Njoo wewe ndio kila kitu katika maisha yangu.
Sio unavyoniita kwa sauti hivyo jamani, kila mtu asikie.
Tatizo naona nunia sana. Haki zangu za ndoa ni zinakosekana na nyumba kila siku. Umeona? Asa kuja hapa kumaliza tatizo. Umeona? Na nimaliza nini?
Tatizo.
Nataka tucheke ndo fulani na nyumba. Nimekuja kukupeleka moto, shika. Na kupeleka moto, shika mama. Peleka moto ukimaba yote kupeleka moto kesi ziishi.
Maana ndo rafiki yangu Mpemba mwanangu akiwa na mke wake anapewa mahaba nini, akanambia ukitaka na mke wako mwishi vizuri, mpelekee moto. Sasa mke wangu nimekupelekea moto fresh.
Mshauri wako nani?
Mpemba hapo nimekupelekea moto mke wangu, tugombane usiishe kwamba kugombana gombana atoke ndani ya nyumba.
Kwa hiyo Mpemba yeye mke wake anampelekea moto.
Ah, mpelekea moto kila siku anasema.
Hivi wewe mzima wewe kweli?
Ah, mbona mzima sija katika sehemu.
Aliyekushauri ana akili kweli timamu?
Ah, yeye
Kwa hiyo yeye
anapelekea moto kila siku na maba anazidi unakuta anashika shika na ndevu. Maba so mimi na kila siku kesi kila siku ugomvi na nyumba.
mimi nahisi wewe upeleke ukapimwa maji machafu.
Shika.
Utakuwa akili hauna. Wewe ukanigea mimi moto. Kwanza toka toka hapa. Wewe unanigeje mimi moto huo? Huo si moto unataka uniunguze au?
Ah, shika.
Hebu nipishe huko.
Kwa Mpemba kanangopea.
Bangi hizo zitakuua.
Kwa Mpemba kanangopea. Ijue ile kwa kisilani. Likipeleka moto lina. Asina nikapeleke mkoa Mpemba.